Bwana Yesu asifiwe wana Adonai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika madhabahu ya Adonai. Imenitoa mbali tangia huduma ya juu mpaka tumefika hapa. Nimemuona Mungu kwa kiasi kikubwa mno. Inapasa nije nikumshukuru Mungu hata kwa kinywa changu. Lakini kilichosababisha nisimame katika madhabahu hii kwa siku ya leo ni nadhiri niliweka kwa muda mrefu na Mungu wakati nilipoachana na mume wangu kwa muda mrefu, na kipindi nilipoachana naye nikaamua kutafuta maisha. Baada ya hapo nikarudi tena nikamwambia Mungu, kwa sasa tena ninahitaji unipe mume mwingine sahihi. Nilimuomba Mungu ikafika mwisho nikasema siombi tena. Naendelea kumuomba Mungu kwa kutafuta kusudi la Mungu ndani yangu. Tulipita katika hilo somo katika huduma tukua kule juu Adonai. Baada ya katika lile somo, kumbe Mungu pia alikuwa na kusudi kwamba yule mume niliyeachana naye nirudiane naye. Na ilikuwa imeshapita muda mrefu sana, kama miaka 20 hivi. Natumaini ni mara ya pili kutoa ushuhuda. Lakini leo nautoa ushuhuda kwa sababu nataka niondoe nadhiri niliyoweka na Mungu. Baada ya hapo kweli tulirudiana na tukaenda kanisani, tukafunga ndoa, tena ndoa ambayo ni ndoa nzuri. Ndoa ambayo ni mama mzima lakini nilivaa shela, na ni siku ilikuwa ni Jumamosi kama leo. Hayo yote nimetendewa kupitia madhabahu ya Adonai. Sintasahau Adonai. Maana ni kweli katika umri niliokuwa nao kufunga ndoa ya shela, alafu mchana kweupe, alafu ninafunga na vijana wadogo, ni jambo la kumshukuru huyu Yesu aliye hai. Na yule mume alikuwa katika imani nyingine, aligeuka akawa katika imani ya Kikristo ya kumjua Kristo.
Amen.
Nikakupitia madhabahu hii ya Adonai.
Amen.
Na ninawaomba wengi ambao wanamtafuta Mungu wasikate tamaa. Mungu yuko mahali hapa. Niliomba kwa muda mrefu, lakini kweli Mungu alinionekania katika kipindi cha kutafuta kusudi. Na kusudi Mungu akasema sikupeleki mbali na kurudisha kwa yule yule uliyekuja kuachana naye.
Amen.
Baada ya hapo nilipoandaa nadhiri sasa, japo ilichukua muda mrefu. Nadhiri ilinipitisha katika changamoto, maana nilishindwa kuiondoa, maana niliiweka nikiwa nimeiwekea kwa kiwango. Kwa hiyo nikawa napita katika changamoto za kukamilisha nadhiri. Nikawa napita katika mapito mengi. Lakini ndani ya mwaka huu nikamwekea Mungu nadhiri, nikamwambia Mungu, ninarudi kwenda kutafuta hii hela katika biashara. Niwezeshe nifanikiwe ili niweze kuondoa nadhiri niliyoweka mbele zako. Ninaomba maombi mengi sikutani na wewe, lakini natumaini ni nadhiri, maana ulisema siko radhi na wanaoweka nadhiri wakaacha kuziondoa. Nami kweli Mungu alinifanikisha nikakamilisha nadhiri hiyo. Na leo nimesimama mbele ya madhabahu hii iliyoniwezesha kufunga ndoa, ambayo ni ndoa ambayo kweli siwezi kusema wala siwezi kuhadisia, Mungu yeye anajua. Sasa leo naiondoa hii nadhiri katika changamoto ninazokutana nazo, iwe ni upande wa ndoa, katika uchumi, kiafya. Mungu kupita hii nadhiri hii, kila changamoto iliyokuwa imezuiliwa na nadhiri iliyoweka mbele zako, leo naiondoa katika madhabahu yako ya Adonai ambayo ndio leo nifanikisha. Mungu nakushukuru, sifa na utukufu namrudishia Mungu aliye hai.
Amen.